Wale wanaokaa ndani ya chuo katika mabweni wanalipa 300,000 kwa mwaka, lakini mimi ninavyoona ni heri nibaki nje, maana bei ya chakula mle ndani ni ghali mno. Ninapokaa nje chumba kimoja nipo na mwenzangu, ndani ya miezi mitatu nalipa 105,000. Changamoto ni bili ya umeme, lakini huku nje mathalani sina pesa ya mboga, nitapika ugali wangu katika jiko la gesi na nitanunua matembele ya shilingi 500. Nitakula ugali wangu kwa amani, siku itapita salama, sitokufa kwa njaa. Sasa mle ndani ya chuo nitaweza kula mkahawani kila siku? Hilo baba siliwezi. Haya ni maneno ya wanafunzi wa chuo kikuu nchini Tanzania akizungumzia changamoto wanazopata wakiwa chuo kikuu. MwAnA kWeTu akilini mwake akiwa anapata picha ya hali hii akajisemea moyoni, wako watumishi wa umma nchini Tanzania hawali katika mikahawa kutokana na gharama ya maisha kuwa kubwa, wanakula mlo mmoja tu. Sembuse mwanafunzi wa chuo kikuu anategemea mkopo wa elimu ya juu au wazazi wake wale maskini wanaoishi maisha ya kufunga kamba na kufunga kamba kila siku. Mwanafunzi huyu pia aligusia hili la asilimia ya mikopo wanayopewa wanafunzi hao. Ada ni milioni 1.5, unapewa 700,000, 800,000, unaitoa wapi? MwAnA kWeTu aliagana na wanafunzi hawa na kisha kukaa na kutafakari kwa kina hali hii.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Husbands and wives who are here, may I know who are married here, husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. Huh? No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles.
Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu anashauri yafuatayo. Vyuo vikuu vya umma watumishi wake mishahara yote inalipwa na serikali kuu, lakini vyuo binafsi mishahara inalipwa kutokana na makusanyo ya ada na gharama zingine za uendeshaji wa elimu. MwAnA kWeTu anashauri vyuo vya umma vitoe elimu, lakini visifanye makusanyo ya ada kwa wanafunzi wa Kitanzania waliochaguliwa TCU kujiunga navyo. Hili liwe marufuku. Kisha bodi ya mikopo ya elimu ya juu itoe mikopo kwa wanafunzi wote wenye sifa, itoe mikopo kwa 100% kwa huduma nyingine ikiwemo chakula, pa kukaa, vitabu, malazi na mafunzo ya vitendo. Haiwezekani pesa itoke serikalini kisha irudishwe serikalini. Unachukua pesa mkono wa kushoto, wapeleka pesa mkono wa kulia. Huu ni mchezo wa mazingaombwe. Hizi ni sarakasi ambazo hazina maana yoyote ile. Kwa utafiti mdogo, vyuo vikuu vya umma vinakaguliwa na CAG. Jina la mwanafunzi, karo alilipa, na kama kuna deni, mkaguzi wa ndani anaibua hoja, kisha CAG atasimamia hoja kwa pesa ya umma haikusanywa, ambalo hili ni haki kabisa kwa 100%. Lakini ya MwAnA kWeTu, wanafunzi wengi wanashindwa kumalizia hiyo sehemu ya ada. Unaweza kusema baba yake ana nyumba bora, baba yake ana mishahara mikubwa, lakini nyumba hizo hakuna anayepanga, mishahara hiyo wamekopea, hakuna kitu. Na wengine ni watoto wa wakulima. Hali ni mbaya zaidi. Ati unamnyima mwanafunzi mkopo kisa amesoma shule binafsi. Hili sio sahihi, hii sio halali. Ifahamike wazi kuwa kusomeshwa na serikali ni fursa kwa kila Mtanzania, inalinda heshima ya serikali kwa vijana wake. Lakini linapofanyika hili kwa ubaguzi sio sahihi, maana kodi inalipwa na kila Mtanzania analipa kodi. Kwa nini tufanye ubaguzi katika matumizi ya hiyo kodi inayolipwa na Watanzania? Tunaendeleaje na hali kama hii? Nani huyo mwenye mapembe makubwa tunayemwogopa? Pesa ni zetu, nchi yetu. Kwa nini tuwatese watoto wetu?
Chuchu Yusufu, director mkubwa wa Mupunga. King Chopani.
Odi, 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 odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Simjui.
Humjui nani?
Kilo salama aliko.
Kwaheri.
Chuchu.
Tipu na maskati. Kwa Chuchu nataka rangi kama ya Dani.
Nenda kwa Chile.
Kwani inaitwaje?
Ile rangi ya maziwa.
Maziwa.
Sio maziwa, maziwa.
Maziwa.
Kwaheri.
Ai. Kwa Chuchu tende na halua tamu nini?
Kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.
Ai, kwa hiyo ngoma draw.
Tende imezidi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Many Catholics are like that. They won't speak for Christ. They won't come out in public. Then when evil people have captured the day, they go like Nicodemus at night and begin to pray. But prayer, while remaining very important, does not replace your positive action. They must go together. There must be witness to Christ by all of us. The bishop will give his witness, the priest will give, but also the lay people. For example, suppose there is a program over the television on contraception and abortion. If a cardinal from the Vatican speaks and said contraception is not correct because it is deliberate interruption of natural process which the individual started. So they are elbowing God out of it and making a mockery of God.
And abortion is not right because you are killing an unborn human being. The Japanese rate a person's age as the date the person was born plus 9 months, because the person existed already before being born. The person has already 2 hands and 2 feet and can even cry on the day the person is born. If the bishop makes that argument over television, all right. But there is also Mr. XYZ and there's Mrs. John. And she comes over the television and makes the same argument. Which one do you think will convince the people more? That of the bishop? No. They will say, of course, that is what we expect these Vatican people to say. They don't understand. But if it is a lay person who makes that same argument with conviction, who is with them in the rough and tumble of daily life, then they see that Christianity can actually be practiced. That means the witness of the lay person can convince in the public sphere more than the witness of a nun or even Mother Angelica or Pope Francis or even John Paul II. Because they say, well, that's what we expect him to say. So it is important. Evangelization is therefore not reserved to priests and religious. It is for all the baptized. Those are reasons why the lay apostolate is urgent.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu ninahuzunika sana kuona wasomi wetu akiwa Profesa Adolf Mkenda na katibu mkuu wake wa elimu Profesa Caroline Nondo wameshindwa kushauri hili vizuri. Mathalan, Profesa Nondo ni msomi, lakini akiwa anaongea na umma ana maelezo mengi yasiyokwisha, hana summary. Mama, maelezo mengi ya nini? Hautaheshimika kwa maelezo mengi unayoyatoa katika umma. Utaheshimika kama kiongozi kama unatatua kwa wakati changamoto za watoto wa Kitanzania katika ngwe uliopewa. Na ngwe uliopewa Profesa Caroline Nondo ni ngwe ya elimu. Mkiwa viongozi, saidieni hawa watoto wetu. Hata nyinyi mmesaidiwa na watu, upo ushahidi mkubwa, na ndiyo maana leo hii nyinyi mnaitwa wasomi. Sasa tunadai huo usomi tuuone katika kutatua changamoto za watoto wetu wa Kitanzania.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Bila matatizo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Tukisema hawa viongozi maprofesa wanatupotezea muda, hawaonyeshi umahiri wao katika nafasi wanazopewa, tutakuwa tumekosea? Nauliza, tutakuwa tumekosea? Na waulizeni, tutakuwa tumekosea? Tunataka umahiri katika kazi na kuyatatua matatizo kwa wakati.
Baye bazalaka kofinga pe kotongo bakoma lelo bamasta. Ngai moto na mesana kobondela wa bononenga chéri. Je suis resté seul, aïe aïe zéro.
MwAnA kWeTu nashauri bodi ya mikopo kuhusu ada za wanafunzi kwenye vyuo binafsi wapewe, lakini vyuo vya umma vimejengwa kwa kodi ya Watanzania, wahadhiri, watumishi wengine wote wanalipwa mishahara na serikali kuu, na wakati mwingine vyuo vimejengwa kwa mikopo ambayo Watanzania tunalipa. Sio sahihi mwanafunzi akose kukamilisha elimu yake kwa karo ya shilingi 800,000, asifanye mtihani na aache masomo. Hili sio sahihi. Nasisitiza haya. Profesa Mkenda, badilisha mtazamo wako. Profesa Nondo, badilisha mtazamo wako, muwafanyie kazi Watanzania wengi. Profesa Nondo, acha maneno mengi dada yangu, acha maelezo mengi, wasaidie mabinti wa Kitanzania wasome. Kama CAG anashauriwa hili amegoma, tujue yeye ni tatizo ili tuhangaike naye. Lakini Dr. Charles Kichere ni mwelewa. Vinginevyo wewe Profesa Mkenda na Profesa Nondo hampaswi kubaki katika nafasi hizo, mnapaswa kuondolewa mara moja. Kwa leo inatosha sana kutoka kwa MwAnA kWeTu. Salamu ziwafikie Profesa Mkenda na Profesa Nondo popote mlipo. Pesa yetu, nchi yetu, kwa nini tuwatese watoto wetu? MwAnA kWeTu upo. Kumbuka, pesa yetu, nchi yetu, kwa nini tuwatese watoto wetu? Makala haya yametayarishwa na Adeladius Mkwega na kutakia siku njema.